Badiru bil a'mali sab'an hal tantadhiruna illa faqran munsiyan au ghinan mutghiyan au maradan mufsidan au haraman mufnidan au mautan mujhizan au dajjala fasharrun ghaib yuntadhar au as-sa'a fas-sa'atu adha wa amar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema badiru, fanyeni haraka. Tena haraka yenyewe ni suratun faiqa, uharaka wa hali ya juu usiosemekana. Bil a'mal, kufanya matendo ya kheri. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. Allah anasema hakika ya mwanadamu ni mwenye kuchupa mipaka pindi anapojiona yeye tayari kashakuwa tajiri, istaghna, ana haja na mtu mwingine. Utamweleza nini wewe? Utamsaidia kitu gani? Utamsaidia wazo gani? An raahu istaghna. Sasa Allah anasema inna ila rabbika ruj'a, hakika tambua kwa Mola wako utarejea tu. Yoyote yule mwenye kutenda ya kheri, min dhakarin au untha, sawa sawa mtu huyo ameyafanya kheri ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, na yuhali yeye akiwa ni mu'min wa kweli. Sikiliza Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Kwa hiyo hayatan tayyiba ni kutenda kheri tu na kuwa na imani tu, basi utapata maisha bora. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa watu hao malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa matendo yao mazuri yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Wanamuona mtume amezeeka, wanamuuliza mallati shayyabatka ya Rasulullah, kitu gani kimekuzeesha ghafla? Yeye mtume anasema shayyabatni Hudun wa akhawatuhu, nimezeeshwa na surati Hud na dada zake. Bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar. Na kiyama kina mshindo mkubwa. Ikiwa mitume wenyewe wanasema Allahumma sallim sallim, ewe Allah tupe salama katika hiki kiyama. Mimi na wewe tuna madhambi kuanzia utosini mpaka unyaweni, tunakuwa katika hali gani?